Na mbili Afrika Mashariki, wakati wa kupata habari za michezo. Na mkono wangu wa kulia yuko Emmanuel Richard Makundi, wa kushoto yuko George Ajowi, tayari kabisa kutupa habari za michezo. Bwana Makundi, hujambo na karibu.
Nam, asante Benson Wakoli. Nianzie kule nchini Uhispania ambako maswala ya usajili yameendelea kushika kasi mara baada ya hapo jana kumzungumzia kwamba Sergio Aguero ametia kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya FC Barcelona. Hivi leo beki wa kati wa klabu ya Manchester City Eric Garcia naye ametambulishwa katika klabu ya Barcelona akitia kandarasi ya kuhudumu katika klabu hiyo kwa miaka 5 wakati mkataba wake utakapofika tamati mwezi ujao na klabu ya Manchester City. Klabu hiyo imelipa kiasi cha euro milioni 400 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa kinda huyu mwenye umri wa miaka 20 tu. Ikumbuke kwamba kijana huyu alikuwa katika La Masia msimu uliopita kabla ya kwenda kusajiliwa na klabu ya FC Manchester City. Kumradhi. Studio naye George Ajowi, tumekuwa tukifuatilia masuala ya usajili kule barani Ulaya. Unazungumziaje namna ambavyo FC Barcelona wanajaribu kuendelea kujipanga ili pengine kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu msimu huu waliumba sana?
Naam, msimu huu waliumba kwa sababu wametoka tu na taji moja tu la Copa del Rey. Inamaanisha kwamba wanawania mataji makuu labda msimu ujao. Lakini ukiangalia kikosi cha Barcelona kwa kiwango fulani, wachezaji wake wana umri mkubwa zaidi. Inamaanisha kwamba
Sababu Sergio Aguero miaka 32 sasa.
anatimia 33 kesho. Na ukimwona ataenda kushirikiana na Lionel Messi ambaye pia ana miaka karibu sawa na yeye. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wanajaribu kuweka wachezaji wenye umri mdogo pamoja na umri mkubwa.
Mkubwa kama kutengeneza uzoefu.
Naam, kwa sababu hata safu ya mashambulizi kuna kijana mdogo sana Ansu Fati ambaye ana miaka 18. Kwa hivyo inamaanisha kwamba labda Griezmann pamoja na Messi na
Watakuwa wana mchango fulani, lakini unaamini kwamba wanaweza kwa kocha waliye naye kwa sasa Mholanzi anaweza akaifufua Barcelona ama wanahitaji kuwa na kocha mwingine?
itabidi afanye jukumu zaidi kubwa zaidi, kwa sababu uzoefu ambao pia Atletico Madrid wanayo na Diego Simeone si uzoefu wa muda mchache.
Na msikilizaji, hivi leo kutakuwa na mechi pia kule barani Ulaya za kimataifa za kirafiki kuelekea mashindano ya UEFA ya mataifa, kombe la mataifa ya Ulaya, ambapo Croatia watakuwa saa 1 jioni watacheza na Armenia, Slovakia watacheza na Bulgaria na Macedonia Kaskazini watacheza na Slovenia, na Poland majira ya saa 3:45 watacheza na Urusi. Lakini kuna taarifa kwamba Greenwood amejiondoa katika kikosi cha awali cha timu ya taifa ya Uingereza kitakachoshiriki mashindano haya
Kutokana na jeraha ambalo alipata katika mechi yake ya mwisho ya klabu bingwa barani Ulaya.
ya Europa League.
Naam.
Kwa hivyo hii ni habari mbaya kwa Uingereza. Katika mchezo wa tennis kule nchini Ufaransa, mashindano ya Roland Garros yanaendelea, yani French Open, na mechi kadhaa zimepigwa. Kule kwa upande wa wanaume, James Duckworth wa Australia alimfunga Salvatore Caruso wa Italia kwa seti 3-1. Alex de Minaur wa Austria alimfunga Stefano Travaglia kwa seti 3-1. Unaonaje mashindano ya mwaka huu ya French Open, na licha ya kwamba hakuna mashabiki wa kutosha?
Hakuna mashabiki wa kutosha. Jana tulizungumzia mchezaji ambaye anaorodheshwa nambari 1 duniani Naomi Osaka, na kabla hata tuja kuandikia mate na wino kukauka, tukaona kwamba amejiondoa yeye mwenyewe katika mashindano haya. Tukumbuke kwamba Osaka alikuwa anatafuta taji hili la French Open ambalo limemwepuka kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba mashindano haya ya Grand Slam, hasa mashindano ya US Open ndio yaliyomweka katika ngazi hii ya Grand Slam.
Baada ya kumfunga pia Venus Williams.
Na kulikuwa na kizaazaa, Venus akimshambulia yule mwamuzi wa mechi, unamkumbuka?
Na yeye mwenyewe alikuwa, Naomi Osaka alikishasema kwamba safari hii asingependa sana kuwekwa katika kuzungumza na vyombo vya habari kwa sababu anasema kwamba kisaikolojia huwa ina muathiri. Lakini kwa upande wa wanawake, mchezaji Elina Svitolina alimfunga Ocean Babel wa Ufaransa kwa seti 2-0. Asante sana George, ni hayo tu Benson katika michezo.
Asante sana.
Ni washukuru sana kwa habari za michezo Emmanuel Makundi na George Ajowi.
Asante.
Naam, moja kwa moja basi tupate makala Afrika Mashariki naye Julian Rubavu.